Na kumtetea diwani wetu, tutamlinda na kumtetea diwani wetu jamaa, tutamlinda na kumtetea. Imba iyaya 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 iyaya. Diwani wetu tutamlinda na kumtetea diwani wetu jamaa, tutamlinda na kumtetea. Imba iyaya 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 jamaa, iyaya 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 iyaya. Wetu tutamlinda na kumtetea diwani wetu jamaa, tutamlinda na kumtetea viongozi wetu, tutalinda na kuwatetea viongozi wetu jamaa, tutalinda na kuwatetea. Imba iyaya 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 iyaya.
Mwenyekiti wa kata, katibu kata, wajumbe wa kamati ya siasa ya kata, ndugu viongozi kwenye tawi letu la Kambangwa, katibu wetu. Nimekuja kwa mambo kama mawili au matatu. Nimekuja kuwashukuru. Nilikuwa sijaja kuwashukuru, na dhamira yangu ilikuwa inanisuta kwamba si kawaida yangu katika historia ya maisha yangu nikapata jambo lolote. Nikasema tunaonana kila siku kwenye vikao, lakini sijaja tukakaa kama hivi walau kusema asanteni. Kwa hiyo nimekuja mimi hapa kusema jamani, asanteni. Asanteni kwa imani. Watu wanasema deni la imani ni zaidi ya deni la pesa. Unaweza ukawa kiongozi wake amekuamini kwamba unaweza ukatenda kazi. Kwa hiyo wakati mwingine usipotenda ama jambo lolote likiharibika, watu wana haki ya kukunyoshea wewe kidole. Ndio maana mnaniona nimekuwa kimya sana kwenye shida, nimekuwa unakuwa na ngozi ngumu. Mainjinia wengi kila unachokifanya nakwambia huna unachokifanya, lakini wewe unajua namna ambavyo unapambana kuhusu watu wako. Sasa nimekuja kuwashukuru kwa sababu, kwa nini nawashukuru? Nawashukuru kwa imani. Jamani, hiki kipindi cha tatu udiwani pale halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, katika madiwani wote tulioko mle ndani, diwani mwandamizi ni mimi, yani ndio diwani wa muda mrefu. Niwashukuru manake bila ninyi mimi nisingefika hapa nilipofika. Mimi nimeanzia hapa. Mimi nimeanzia hapa. Nimekuwa katibu wa vijana tawi hili mwaka 1988, 86, 87, 88, kijana kabisa. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa kata hii ya Mwananyamala. Nikawa katibu wa siasa na uenezi tawi hili CCM. Kwa hiyo hapa, this is my home. Yaani uende kulia, uende kushoto, lakini lazima kuna kitu tunasema historical background. My political and historical background started here. Ni hapa. Ninataka, sitaki, lakini huo ndio jiwe litaitwa jiwe, kokoto litaitwa kokoto. Whether nina degree, nina masters, lakini my degree, my masters ni ninyi. Sababu kwenye hizi siasa hizi, ndugu zangu, ukijivuna sana kwa elimu wala hutafika mbali. Elimu yako ni watu. Kukubalika kwako ndio elimu yako. Na huo ndio Waingereza wanavyosema. Niliwaambia kule Bwawani, Waingereza huwa watu wazuri sana. Wanasema someone's degree is how he or she is accepted by his or her own community. Namna jamii yake inavyomkubali.
Jamii yake inavyompenda, inavyokuwa, inavyoshirikiana naye kwenye kazi, hiyo ndio digrii yake. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukajiproud, I hold a master's degree katika hiki na hiki, lakini kudeliver huwezi na watu hawakukubali. Pengine una degree lakini ni sololo. Pengine una degree lakini ni fire. Sasa ile degree yako itakuwa na maana? I hold water. Kwa hiyo degree yako ni namna jamii inavyo kukubali. Zamani wa mtu alikuwa akiwa na kipara anaonekana ndo msomi, lakini leo kuna watu wana vipara ni hovyo. Simaanishi wewe bwana. Ni mfano tu. Watu walikuwa wanamtathmini mtu wa kipara, lakini kuna watu wenye vipara wana hekima na kama alivyo Wina Kachale. CCM oye! Wina mimi nilimkubali zamani kabisa. Kaambia bwana wewe bwana una kwanza Mwenyezi Mungu amekujalia subira, uvumilivu, unaweza kuishi na watu, lakini una hekima na busara, vitu ambavyo wengine waliosoma sana hekima na busara hawana. Kwa hiyo wananchi wameniitika, wana CCM wameniitika kwa wingi. Bwawani kulijaa, Msisiri.